Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikuombe siku ya leo uniazime muda wako, masikio yako na akili zako ili unisikilize kile ambacho nitaongea mahali hapa. Siku ya leo nitaongea kuhusu habari ya unabii au utabiri aliotoa Yesu kuhusu habari ya siku za mwisho. Unabii na utabiri aliotoa Yesu kuhusu habari ya siku za mwisho. Yesu ndiyo mwanzilishi wa kanisa. Kwa hiyo inafaa sana na pia inatupasa tumsikize Yesu kile ambacho ameongea katika utabiri na unabii wa siku zile za mwisho. Historia imeweka wazi mwanzilishi wa hekalu ni Musa. Alianzia kule jangwani, likaitwa ni hema la kukutania. Na baadaye Sulemani akaja akajenga hekalu baada ya kupata ile nchi ya Kanani, akajenga hekalu. Kwa hiyo mwanzilishi wa hekalu alikuwa ni Musa. Alafu kuna ambao wakaanzisha sinagogi ambao ni manabii pamoja na wakuu wa dini. That's why Yesu akapewa chuo cha nabii Isaya kwenye sinagogi, akaambiwa asome. Akasema roho ya Bwana juu yangu, maana amenituma kuwahubiria masikini habari njema. Akasoma chuo cha nabii Isaya kwenye sinagogi. Maana yake ni nini? Kwamba sinagogi misingi yake ni katika unabii pamoja na wale wakuu wa dini. Yesu alipokuja sasa ndiyo akalijenga kanisa, akasema wewe ndio Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na malango ya kuzimu hayataliweza. Mwanzilishi wa kanisa ni Yesu mwenyewe. Baada ya Petro kufunuliwa kwamba huyu ndio Kristo, ndio Yesu akatoa hiyo siri kwamba mimi ndio mwanzilishi wa kanisa na kanisa hili nitalijenga kwa Petro. Kwa hiyo ilikuwa ni kusanyiko, halikuwa jengo. Sasa huyu mwanzilishi wa kanisa ndiyo akasema kuhusu habari ya siku za mwisho. Kwa hiyo mimi ambaye ni Mkristo, ni mfuasi wa Yesu, naamini Yesu katika roho na kweli, inafaa na inanipasa Yesu huyu nimsikilize na nifuate kile ambacho amesema. Lakini pia Yesu mwenyewe pia akasema, mimi ni mwenye moyo wa upole, jifunzeni kwangu. Kwa hiyo hebu tujifunze kile ambacho Yesu amekisema kuhusu habari ya siku za mwisho, kanisa kunyakuliwa, wateule wa Mungu kuchukuliwa. Yesu amezungumza nini? Nitasoma kitabu kile cha Mathayo 24 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 44, lakini nitakuwa nikirukaruka, lakini wewe nenda kasoma ile yote utaelewa. Mstari wa kwanza hadi 44, 44 imeeleza clear kabisa, imeeleza kwa uwazi kabisa, pale hakuna fumbo, kwa uwazi kabisa. Sasa naomba tuanze kuangalia Yesu, dalili ambazo alizitoa kuhusu siku za mwisho. Yesu alitoa dalili za aina mbili. Dalili za ulimwengu, kwamba ukiona huu ulimwengu uko hivi, basi ujue siku za mwisho zimekaribia. Yaani ukiona ulimwengu ulivyokaa, ukiona mataifa yalivyokaa, ukiona watakatifu walivyokaa, wako kwa jinsi hii au kwa namna hii, ujue mwisho wa dunia umefika, anzeni kujiandaa. Sasa naomba nianze, nitasoma, nitaanzia mstari ule wa 3, nitasoma hadi mstari ule wa 8. Naomba tu nisikilize, usiwe mvivu wa kusikia. Nisikie tu nikusomee vizuri hapa ili uelewe. Kitabu cha Mathayo 24, nitaanzia mstari wa 3 alafu nitaishia mstari ule wa 8. Sikiliza. Anasema, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Wanafunzi wanamwambia Yesu awaambie dalili ya siku za mwisho wa dunia, siku ambayo atakuja. Yesu, tuambie, utuambie dalili za siku za mwisho. Yesu anawajibu mstari ule wa 4. Anasema, Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi. Shika hapo, nao watawadanganya wengi. Mstari wa 6, nanyi mtasikia habari za vita, matetesi ya vita, angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini mwisho bado. Mstari wa 7, kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme, kutakuwa na njaa, matetemeko ya nchi mahali mahali. Haya yote ndivyo mwanzo wa utungu. Hii ni sehemu ya kwanza ambayo Yesu anawaambia wanafunzi, katika ulimwengu ukiona tu uongo umekuwa mwingi, anasema hivi, angalieni mtu asiwadanganye. Watakuja watu kwa jina langu, watasema mimi ndio Kristo, nao watawadanganya wengi. Mkiona tu kuna uongo uliokithiri, uongo mwingi, watu kujiita mimi ni Yesu, kwamba wao ndio Kristo Yesu, ujue kabisa mwisho wa dunia umekaribia. Kasema hapa, mkiona uongo mwingi, maana watawadanganya wengi. Ukiona watu wengi wanadanganywa na wanafuata huo uongo, ujue kabisa mwisho wa dunia umefika. Lakini hakuishia hapo, kwamba mtasikia habari za tetesi za vita, taifa moja kupigana na taifa lingine, ufalme na ufalme. Yaani mtaanza kuziona vita, taifa kwa taifa. Russia anapigana na Ukraine, Israeli na Palestina, Israeli na Irani. Ukiyaona hayo ujue mwisho wa dunia umekaribia. Ufalme na ufalme. Ukiangalia leo hii Russia ana washirika wake, ana kingdom yake, ana ufalme wake. Israeli na yeye pia ana ufalme wake. Ukija hata pia Marekani pia na wenyewe pia wana ufalme, ana washirika wake, yani ana ufalme wake. Ukiona hizi falme zinaanza kupigana, ujue mwisho wa dunia umekaribia. Mkianza kusikia tetesi za vita kama kutakuwa na vita ya tatu ya dunia, ukiona hayo ujue mwisho wa dunia umekaribia. Hapa siongei mimi wala siongei kwa akili zangu, naizungumzia Biblia ambayo Yesu ndiye amesema ukiyaona haya ni mwisho wa dunia umekaribia. Hizi ndio dalili. Lakini hakuishia hapo, akasema mkiona njaa ulimwenguni, njaa, earthquake, matetemeko ya ardhi, mkiyaona yote hayo. Okay, lugha rahisi, yote hayo ukiyaona ulimwenguni, kuna uongo mwingi, kuna vita taifa kwa taifa, ufalme na ufalme, ukaona kuna njaa na earthquake, matetemeko ya ardhi, ukiona haya manne katika ulimwengu ulivyo, ujue mwisho wa dunia umekaribia, uanze kujiandaa. Je, kwa sasa tukiangalia huu ulimwengu, haya manne tunayaona? Kwa leo tukiangalia, yaani kuanzia Yesu alivyokuja na kuondoka mpaka leo hii, je, haya manne tunayaona? Jibu ni ndio, yapo, tunayaona. Kama tunayaona, akili yetu inatakiwa ishike nini? Tujue mwisho wa dunia umekaribia. Hapo ni ulimwenguni. Sasa twende tuangalie kwa watakatifu. Ulimwengu uko hivyo. Je, kwa watu wa Mungu, kwa watakatifu na kwenyewe tuone nini? Anasema hapa kuanzia mstari ule wa 9, anasema wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki. Usaliti wa kupewa dhiki. Kutakuwa na usaliti miongoni mwa watakatifu, patakuwa na usaliti miongoni mwa watumishi wa Mungu. Anasema nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Kwa hiyo kingine ambacho hapa anasema kutakuwa na usaliti. Wachungaji wenyewe kwa wenyewe, mmekaa chini vizuri, mkaunda chama chenu kwamba sisi ni umoja wa wachungaji, huu umoja wa mitume, umoja wa injilisti, umoja wa walimu, umoja wa watu wa Mungu. Ghafla tu kunatokea usaliti, ghafla tu kunatokea usaliti miongoni mwenu, mnaanza kusalitiana. Mwenzenu anashikwa anawekwa ndani, mnamwangalia. Usaliti wa dhiki, sio usaliti ambao utaachilia dhiki, shida, mateso. Watu wanakusaliti ili uteseke. Huyu bwana simjuaji, mwache ateseke. Ndio hivyo, mtayaona haya yanakuja. Lakini pia kuuawa, watu wa Mungu watakuwa wakiuawa. Bahati nzuri la kuuawa tayari limetokea, tumeona Petro alimuua, wakina Bartolomayo waliwaua, Tomasi waliwaua, wakina Stefano pia waliuawa, wakina Paulo waliuawa, watu wengi sana waliuawa, wengi mno waliuawa. Imetokea hiyo tayari, imetokea. Wengi walifungwa, ni kweli, tayari hiyo imetokea. Hii maana yake ni nini? Mwisho wa dunia umekaribia. Nisikie vizuri hapa, ni Yesu ndio anazungumza. Anasema okay, mstari ule wa 10, ndipo wengi watakapojikwaa nao watasalitiana na kuchukiana, na manabii wa uongo watatokea na kuwadanganya wengi. Pia patakuwa na wimbi la manabii wa uongo. Anasema na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Kwa hiyo pia patakuwa na maongezeko ya maasi. Maasi itakuwa ni mengi mno, na kwa sababu ya wingi wa maasi haya, upendo, anasema upendo wa wengi utapoa, upendo utashuka, roho ya uasi itaingia, roho ya uasi itaingia. Mke asaliti mume, mume anamsaliti mke, uasi utajaa, upendo utashuka. Ndio leo hapa, ndio leo hata sisi hapa tunaongea hapa kabisa, mtu anaishi vizuri na mke wake na mume wake, lakini wako kimaslahi. Mke anaolewa kwa sababu ya pesa za huyu bwana, zikiisha ameondoka, usaliti, hamna upendo tena pale, upendo umehama, ni upendo wa fedha, upendo wa mali. Ndio usaliti, roho ya uasi, watu kumwasi mchungaji, kuasi kanisa, kuasi miongozo ya kimungu. Huu uasi wote huu unashusha upendo, upendo unateremka. Anasema mkiyaona haya mjue mwisho wa dunia umekaribia. Lakini Yesu akasema, lakini mwenye kuvumilia hadi mwisho ndiye atakayeokoka. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Wakati haya mambo yanatendeka, Yesu anaambia watu wake, wafuasi wake, mimi na wewe ambaye waamini Yesu katika roho na kweli, vumilieni. Anasema vumilieni, mkiyaona hayo iwe na mioyo ya kuvumilia, maana yule ambaye atavumilia mpaka mwisho ataokoka. Narudia tena, narudia tena. Pale mke wako anapokusaliti, kuwa na moyo wa kuvumilia, usiropoke, usiropokwe, kuwa na moyo wa kuvumilia. Pale maasi ambayo yanafanyika, kuwa na moyo wa kuvumilia, yanapita hayo, yanapita, utaokoka. Amezungumza Yesu hapa, wale watakaovumilia mpaka mwisho ndio watakaookoka. Lakini huo mwisho unakuja lini? Anasema mkiona tu habari ya ufalme wa mbinguni imehubiriwa kote, basi ule mwisho ndio umefika. Sasa Yesu anasema nini kifanyike utakapoyaona haya yote haya yametokea? Yote haya yametokea ulimwenguni na kwa watakatifu, yote haya ambayo hapo utayaona, nini kifanyike? Anasema kwenye mstari ule wa 14, anasema wale watakaovumilia mpaka mwisho ndio watakaookoka. Kwa hiyo cha kwanza ambacho Yesu anakisema, first of all, cha kwanza kuwa mvumilivu. Cha kwanza kabisa anasema iweni wavumilivu mtaokoka. Iweni wavumilivu. Cha pili ambacho amekizungumza kwamba nini kifanyike baada ya kuvumilia na huo uvumilivu ukafikia mwisho na wakati wa kuokoka ukawa umefika, nini inafaa ufanye? Na kusomea sio mimi Biblia, nasoma mstari ni ule wa 15. Bado nipo kwenye Mathayo 24, niko mstari ule wa 15. Nasema basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu.
Ndipo walio Uyahudi na wakimbilie milimani, naye aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vilivyomo nyumbani mwake, wala aliye shambani asirudi nyuma kuchukua nguo yake. Ole wao wale wenye mimba wanyonyeshao siku hizo. Ombeni ili kukimbia kwenu kusio wakati wa baridi. Nasoma hapa, utaendelea. Anasema baada ya kuvumilia sasa yote haya ya vita, vumilia; ya usaliti yavumilie, upendo kupoa, vumilia. Lakini ukiona hili jambo hili linaitwa chukizo la uharibifu sasa limesimama patakatifu, anasema kimbia, run away. Yaani mwisho wa wewe kuvumilia, unapoona tu chukizo la uharibifu sasa linasimama patakatifu, anasema kimbia. Tena akasema lile ambalo amelinena Danieli, chukizo la uharibifu. Yaani kote huku nimekuruhusu vumilia, lakini ukiona hili mwisho wako wa kuvumilia umeisha. Run away, kimbia. Sasa hebu nisome kwenye kitabu kile cha Danieli, hilo chukizo la uharibifu ni lipi? Hebu tusome. Kusomea kitabu kile cha Danieli na kusomea kuanzia mstari wa 30 nitaishia mstari ule wa 32. Unisikie hilo chukizo la uharibifu. Anasema, maana makerubi za Kitimu zikaja kupigana naye, basi atavunjika moyo, naye atarudi na kughadhibikia hilo agano takatifu. Anasema na kutenda kadiri apendavyo. Naam, atarudi na kuwasikiliza walioacha hilo agano takatifu. Na wenye silaha watasimama upande wake, nao watapatia unajisi mahali patakatifu, ndiyo ngome, nao wataondoa sadaka ya kuteketezwa ya kila siku, nao watalisimamisha chukizo la uharibifu. Nao watafanya maovu juu ya hilo agano, watapotosha kwa maneno ya kujipendekeza. Lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Anasema hilo chukizo la uharibifu ni unajisi utakaosimama mahali patakatifu, na patakuwa na watu wa kujipendekeza, machawa. Machawa watakuwa wengi sana kushabikia hilo agano ambalo ndani yake lina unajisi. Narudia tena, Yesu akasema mtakapoliona chukizo la uharibifu limesimama patakatifu, lile ambalo nabii Danieli amelinena. Danieli amesema nini? Unajisi kusimama patakatifu. Mkiona tu huo unajisi umesimama na sadaka takatifu ya dhabihu imeondolewa, basi ujue kabisa hapo inafaa ukimbie. Anasema Yesu kwa kupitia kitabu kile cha Danieli. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hebu nianze nikuonyeshe unajisi ni nini. Sitaki nizungumze mimi, hebu tusome tuangalie unajisi kulingana na Yesu mwenyewe amesema unajisi ni nini. Yaani Yesu mwenyewe kasemaje? Na kufungulia kitabu kile cha Marko 7, nitaanzia kukusomea mstari ule wa 20 alafu nitaishia mstari ule wa 21. Anasema, akasema, kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi. Kile ambacho mtu kinamtoka ndicho ambacho kinamtia unajisi. 21, kwa maana ndani ya moyo wa mtu hutoka mawazo mabaya, ya kwanza hiyo, uasherati, wivu, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Anasema hayo yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi. Kwa mambo haya 13, haya ndiyo unajisi. Ukiyaona haya mambo sasa yamesimama madhabahuni, mahali patakatifu, Ni mahali pa madhabahu. Ndio maana Musa akaita kwenye hekalu pale au kwenye ile hema, kuna mahali patakatifu, alafu kuna mahali ambako ni patakatifu pa patakatifu, madhabahuni pale. Kwa hiyo ukiona machukizo ya uharibifu, yani ukiona huu unajisi, ukiona kwenye madhabahu kuna uasherati, kuna uzinzi, kuna ukorofi, kuna upumbavu, kuna kijicho yako pale madhabahuni na yamepitishwa, watu wayafanye, watu wawe huru kufanya. Anasema ukiyaona haya kimbilieni milimani, run away, kimbia. Si mimi nasema, ni Yesu ndio amesema hapa. Unajisi maana yake ni nini? Amesema wivu, uuaji. Mtu ameua huko, alafu mchungaji anamtetea, anamfunika kabisa. Mtu amepigwa risasi 16 mwilini, Lissu huyu, lakini wachungaji wamekaa kimya, wamekaa kimya. Hii maana yake nini? Machukizo ya uharibifu yanasimama katika madhabahu. Anasema hivi, ukiyaona haya kimbia hilo kanisa, kimbia hilo dhehebu. Amesema Yesu hapa. Lakini chukizo lingine ambalo amesema kuhusu habari ya hii chukizo ya uharibifu, kuondolewa kwa sadaka ya dhabihu. Hebu tusome. Sikiliza Danieli 31 anasema, naye na wenye silaha watasimama upande wao, nao watapatia unajisi mahali patakatifu, ndiyo ngome yao, nao wataondoa sadaka ya kuteketezwa ya kila siku, nao watasimamisha chukizo la uharibifu. Kwa hiyo sadaka, kuondolewa kwa sadaka. Ndio leo hii watu hawataki kutoa sadaka, chukizo la uharibifu. Tukiambia watu hapa sasa hivi watoe sadaka, chuki inaanza. Toa zaka, chuki inaanza. Sapoti huduma, chuki inaanza. Ukiyaona hayo yanaondolewa kanisani, kanisa ambalo linaambia watu wasitoe zaka, wasitoe sadaka ya kuteketeza, anasema chukizo la uharibifu linasimama. Huo ni unajisi. Ukiyaona haya kimbia. Kimbilia wapi? Milimani. Tafsiri ya mlima kibibilia, ukisoma kitabu kile cha Zaburi ya 125, na kusomea hapa Zaburi ya 125 mstari ni ule wa kwanza, anasema hivi wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika wakaa milele. Kwa hiyo wanaotumainia Bwana wanafananishwa na mlima ule wa Sayuni. Watu ambao tumaini yao ipo kwa Mungu wanaitwa ni wamchao, wanaomcha Bwana. Maana yake ni nini? Ukiona chukizo, mambo haya ya unajisi yapo kanisani, kimbilia kwa wanaomcha Mungu. Kimbilia kwa kina Stephen Jacob huku, huduma ya Kristo. Kimbilia kwa watu wanaomcha Mungu. Yaani, nisikilize, Yesu ametoa majibu kwamba nini kifanyike mtakapoziona dalili hizi za mwisho wa dunia. Pale akazitaja akasema vumilieni, lakini ukiyaona haya yametokea, nyinyi hapo kimbieni sasa, usivumilie tena, kimbia, run away, kimbia. Kimbilia wapi? Akasema kimbilieni milimani, tena mkae huko. Na mtu ambaye yuko shambani asirudi kuchukua nguo yake. Wapi? Milimani. Tafsiri ya mlima ni wanaomcha Mungu. Kimbilieni kwa wanaomcha Mungu. Kimbilieni kwa wanaume wanaomcha Mungu. Kimbilieni kwa wamama ambao wanamcha Mungu, kakaeni nao. Usikimbilie dhehebu, usikimbilie dini. Kimbilia mtu anayemcha Mungu katika roho na ukweli, mkimbilie huyo mtu alafu kakae pale. That's why mimi siombei kila mtu kabisa, kwa sababu kuna wengine hawaji kumcha Mungu, wanakuja kuchukua nguvu ili wakazidi kufanya maovu. Mtu apone au afunguliwe kifedha, akazidi kufanya uasherati, akazidi kwenda kuwa mlevi. Mimi sikuombei kabisa kabisa, sababu nakuombea ufunguliwe ili uzidi kumcha Mungu. Yaani wewe uwe mwenzangu katika kumcha Mungu. Anasema kimbilieni kwa wamchao. Baada ya wale ambao wameona machukizo ya uharibifu wakaamua wakimbilie kwa wanaomcha Mungu, nini kinafuata? Ni Yesu sasa anashuka. Wale ambao kabisa wameona unajisi upo kanisani, uasherati upo kanisani na mchungaji amekaa kimya, maovu kanisani yanafanyika na pasta amekaa kimya, kuna miungu migeni amekaa kimya, kuna uzinzi, kuna kijicho, kuna wivu, kuna ukorofi, kuna upumbavu upo kanisani, alafu kanisa limepitisha kwamba mambo haya ni ya kawaida tu. Ukiyaona haya unasema kimbilia mlimani, alafu kaa huko ili iweje? Maana yake Yesu atakuja hapo. Sasa hebu nisome, nianzie mstari wa 26 alafu niishie mstari wa 28. Bado nipo kwenye Mathayo 24. Nasema basi wakiwaambia yuko jangwani, anasema msitoke. Yumo nyumbani, msisadiki. Yaani kaeni hapo hapo msitoke. Mstari wa 27 anasema kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo atakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa popote ulipo mzoga ndipo watakapokusanyika tai. Yesu anatoa conclusion kwamba nendeni mkakusanyike mahali ambako kuna wacha Mungu katika roho na ukweli, na mimi Yesu nitakuja hapo. Hawa watu wanakusanywaje kwenye hilo eneo? Yesu anaelezea sasa. Au wewe ni kwa jinsi gani Yesu atakunyakua alafu akuweke kwenye kundi lake kusubiria ile saa. Naruka naenda kusoma mstari wa 30. Unisikie hapa, itakusaidia. Okay. Wale ambao hamjui unyakuo utakuwaje, unisikilize hapa. Hapa tunaongea kuhusu habari ya unyakuo, jinsi watu watakavyonyakuliwa. Naomba unisikilize, mama yangu unisikilize, unisikilize, baba yangu unisikilize, rafiki yangu, kijana mwenzangu unisikilize, mchungaji, nabii, mtume unisikilize hapa naposoma. Hapa ndo Yesu anafafanua jinsi unyakuo utakavyopita na jinsi watu ambavyo watakusanywa, alafu ile saa ambayo hatujui, ambayo sasa ndio Mungu atashuka mwenyewe kuja kuwachukua watu. Naomba unisikilize hapa. Anasema ndipo itakapoonekana ishara yake mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamuona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Anasema naye atawatuma malaika. Sikiliza hapa. Naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya. Sikiliza, sikiliza hapa. Nao watawakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu. Yaani Yesu anasema hivi, hao watu wanakusanywaje? Tayari kuna chukizo la uharibifu. Hawa watu wameamua wakimbilie milimani kule kwa wamchao. Kule wanakimbiliaje? Hawa watu wameshaona unajisi kwenye kanisa au kwenye dhehebu, wameshaona. Sasa Yesu anasema hivi, palipo na mzoga ndio pana tawi. Kwa Yesu anakuja kwenye kusanyiko, ile kusanyiko analikusanyaje? Anasema hivi, ataachilia malaika zake na sauti iliyo kuu na ishara itakuwa mbinguni. Yaani juu ya nchi kutakuwa na ishara ambazo zinaendelea, alafu upepo utapita, pepo zitapita pande nne za nchi, kaskazini, kusini, mashariki, magharibi. Pepo zitapita katika hiyo nchi. Sio upepo kweli huu, sio huo, hapana. Patakuja uvumi.
Ndio hivi leo hii anakuja hapa Stephen Jacob, anaachilia upepo fulani ambao hamjawahi kuusikia. Anausema kuna watu wataelewa, wengine hawataelewa. Walioelewa wakaamua kuambatana na Stephen Jacob, hao ndio wamenyakuliwa, wameenda kabisa. Huu pepo wa injili utapita, utakuta familia amekaa baba hapa na hapa amekaa mama, alafu panapita hii injili pap, mama anaelewa, baba hajaelewa, baba anaachwa, mama ameenda. Mwelewe. Sikilizeni, tatizo mlidanganywa na zile movie kwamba mmekaa mahali hivi, hamchukuliwi hivyo. Unyakuo haupiti kwa jinsi hiyo, haupiti kwa jinsi hiyo. Unyakuo unapita kwa upepo, fwa, unapita kama umeme, fwa, mara moja. Ndio sisi hapa kama leo hii hapa nahubiri kwamba mambo yakoje, mwisho wa dunia ukoje. Wanaochukuliwa ni wateule, sio walioitwa. Wateule watashuka malaika, na huyu malaika akishuka, anashuka akiwa amevaa mwili. That's why hata kipindi kile cha Sodoma na Gomora alishuka malaika akaenda kumwokoa Lutu na watoto wake. Bwana, tokeni mwelekee huku. Malaika ameshuka ambaye amevaa mwili. Kuna watu ndani yao wanaye malaika wamekuja kunyakua watu. Hawako kwa ajili ya unajua okoka. Hawako tena hivyo, wananyakua ngap, ameenda. Anakuja kwako, anakupa injili, mke hajaelewa, mume ameelewa, mume ameenda. Familia ina watoto 8 au 7 au 6 au 5, wawili wameelewa, 6 hawajaelewa, 6 wanaachwa, wawili wameenda. Wapi? Kwenye kusanyiko wanakusanywa. Kazi ya hao malaika ni kuwakusanya watu. Kwa namna gani? Pepo zinapita. Ndio sisi tuko hapa tunaachilia upepo. Mambo ambayo hamjawahi kuyasikia tunayasema hapa. Utabiri ambao hamjawahi kusikia tunausema hapa. Unabii ambao hamjawahi kusikia tunausema hapa. Sijui vifo nini na hivyo. Lengo ni nini? Watu wateule watakaoelewa wameenda. Sasa wewe usiangalie uko dini gani, uko dhehebu gani, yamkini umeelewa. Sepa, nenda. Nenda. Maana ni upepo ambao unakuja ukusanye, unachukua, unabeba wateule wa Mungu. Yaani ile siku ya mwisho ambayo hatujui saa wala dakika itawakuta wateule ambao tayari wapo kwenye kusanyiko, ndio pale kanisa linachukuliwa sasa. Hawa waliobaki sasa ndio mateso yataanza, wataonewa sana. Yaani kila dhiki watapitia. Saa hiyo wateule Bwana ameshawachukua. Ukisikia kanisa kuchukuliwa, lile kusanyiko ndio sasa linachukuliwa. Wale ambao kabisa wakamsikia Stephen Jacob anahubiri YouTube, anasema hiki hiki, na wakaamini kabisa, wakaamua watembee na yeye. Siku za mwisho, ile siku ya mwisho ambayo hatujui saa wala dakika wala mwezi wala wiki, ikifika tu Bwana anatua hapa, anachukua watu wake, wameenda. Anawachukuaje? Sisemi. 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 Lakini ndivyo itakavyokuwa. Bwana asifiwe sana. Okay, namalizia. Hebu nimalizie mstari ule wa 36 anasema, walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye, hata malaika walio mbinguni wala mwana, ila Baba peke yake. Kwa hiyo saa ile hakuna anayejua. Hakuna malaika anayejua. Hata Yesu mwenyewe pia hajui, ni Baba peke yake ndiye anayejua. Kwa hiyo kumbe ile parapanda haiji kwa saa ya mwisho. Inakuja kuwakusanya watu. Kumbe zile pepo zinakuja kukusanya watu. Kumbe ule umeme unakuja kuwafanya watu wakae sehemu moja. Kumbe ile ishara ya mwana wa Adamu ikiwa katika mawingu inakuja ili watu wakusanywe.
Alafu wasubirie saa ambayo hakuna mtu anayejua. Sasa Yesu anashauri nini hapa? Namalizia. Yesu anaongea nini? Nasoma mstari ule wa 42, anasema basi, anasema kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Lakini fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angalijua ile zamu mwivi anakuja, angalikesha, wala asingeliacha nyumba yake kuvunjwa. Kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhania mwana wa Adamu yuaja. Biblia nimeisoma kama inavyoeleza, kama inavyoeleza. Shindwa mwenyewe. Pepo zitakuja, patakuja ishara mbalimbali za mwana wa Adamu, za Kristo Yesu, ili kuwachukua watakatifu wake. Na baada ya hapo watakaa sehemu moja wasubirie saa. Ninavyoongea hapa, huduma ya Kristo pia ni ya wateule. That's why kila siku nahubiri hapa, mimi sijaitwa kwa ajili ya walioitwa. Mimi nimeitwa kwa ajili ya wateule. Mimi siko hapa kwa ajili ya ulimwengu wote. Wateule, wateule peke yao, peke yao, peke yao, peke yao. Bwana asifiwe sana. Bwana akutie nguvu. Bwana afungue fahamu zako, afungue fikra zako uweze kuelewa. Pakija huu pepo wa Kristo Yesu uweze kuelewa kwamba huu ndio unyakuo umefika. Utakaa sana, utakaa sana ukisubiri kwamba eti Yesu yule anakuja. Utakaa, hakuna. Watakuja watu wenye Yesu ndani yake. Watakuja watu ndani yao wanao malaika. Kuna vitu watavianzisha vya Yesu. Hapo ndio watu watakusanywa sehemu moja. Alafu wanaambiwa kesheni, mkisali, mkiomba, mcheni Mungu kwa nguvu zote, kwa bidii, mkiwa pamoja. Saa ikifika Bwana atakwenda kuwanyakua. Yesu atakwenda kuchukua kanisa lake. Mimi sijui wewe unangoja nini? Sijui. Unakimbiza hela, kimbiza mali, kimbiza mafanikio, na alafu Mungu umemweka nyuma. Siku zimekaribia, zimekaribia, siku zimekaribia. Yote haya tayari yapo. Mauaji tayari yamefanywa. Watumishi wa Mungu wengi wameuawa, kina Petro wameuawa, tayari imekuwa. Upendo kupoa tayari, vita tayari zipo. Earthquake mnaona kule Haiti, mnaona China kule, mnaona Marekani, mnaona yapo, mnayaona. Yaani mpumbavu peke yake tu ndio ambaye haoni vitu. Yaani yule ambaye amekusudiwa kubaki duniani ndio ambaye haoni. Yaani ndio ambaye haoni. Yaani yule ambaye amekusudiwa kwenda kuzimu, yeye peke yake ndio haoni tu. Machukizo haya ya uharibifu hakuna mtu ambaye haoni. Mambo haya ya ushoga, usagaji mnayaona. Yako pia baadhi ya madhehebu kabisa wamesaini kwamba hamna shida, kwani hamyaoni? Na kabisa mtu amekaa kwenye dhehebu bado yupo. Akaa. Maana ni Mungu amekusudia ukae hapo ili uwe ni mmoja wapo kwenda wapi? Kule ziwa la moto. Lakini mimi ninavyoongea hapa, kuna mapadri niko nao hapa, tuko nao hapa, na masista niko nao hapa, niko nao hapa, niko nao hapa, wako washakuja hapa, mapadri wako hapa. Waendelea, waendelea tu, akili yako ifungwe hivyo hivyo. Wenzako hawa wamekaa huko kimtego tu, yaani wamekaa tu. Okay, Bwana akubariki sana.